Wabarakatuh. Ndugu zangu mnaonisikiliza popote pale mlipo, tupo katika masiku matukufu. Sio muda mrefu tunaingia katika masiku bora, lakini tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wenye kheri katika miezi mitukufu ambayo Allah kwenye Qur'ani ameielezea. Miongoni mwa miezi hiyo ni mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardu minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hakika ya idadi ya miezi kwenu ni miezi 12. Ndani ya miezi hiyo kuna miezi mitukufu. Tena toka siku ambayo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, idadi ameweka hiyo. Yauma khalaqa samawati wal ardh, toka siku ilipoumbwa mbingu na ardhi, idadi Mungu aliweka ni idadi ya miezi 12. Mungu anasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, iliyokamilika. Hiyo ndiyo dini. Hiyo ndiyo dini. Idadi hiyo ukiishika ukaijua ndiyo dini iliyo sawasawa. Lakini ndani ya miezi hiyo, minha arba'atun hurmun, ndani ya miezi hiyo iko minne mitukufu. Allahu akbar. Sasa Mungu akasisitiza akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kama we ni bingwa wa kuteleza, maana kuna watu mabingwa wa kuteleza. Kila ukimwambia bwana shekhe, mbona hivi? Ah, shekhe nimeteleza bwana, nimeteleza shekhe, ni binadamu, nimeteleza shekhe. Taendelea kupauka mpaka akhira kwa sababu ya kujiendekeza na tamaa za kilimwengu. Kila siku unateleza wewe tu. Basi kama wewe ni bingwa wa kuteleza teleza, Mungu anasema usije ukadhulumu nafsi yako ndani ya miezi hiyo minne. Usije, yani koma kabisa, usije ukatenda dhambi ndani ya miezi hiyo minne. Sasa ndugu zangu, lengo langu sio kusherehesha ubora na utukufu wa miezi hiyo, la, lengo langu ni kueleza tuko ndani ya Dhulhijja, kwa sababu mimi ni katika watu tunafanya tiba, tabibu mie mashallah, miaka 25 sasa hivi kama sio 26. Alhamdulillah, mengi tumeyapitia kwa wagonjwa, lakini pia mengi tunayajua namna ya kupapatua, njia ya kuelekea. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa rehema zake Mungu ameturehemu. Sasa lengo langu nieleze kitu ambacho katika tiba kinafaa sana, ni kuheshimu vile ambavyo vimefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masiku haya yanayokuja 10 bora yale ambayo tumeelezwa pia kwenye Qur'ani, walaili. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba wa alfajiri, Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi huwa anaapa kwa viumbe vyake kama vile sisi wanadamu tunavyoapa kumwapia yeye muumba wetu. Tumebadilishana. Mungu utukufu wake hakuna aliye juu, kwa hivyo huviapia vya chini kuonyesha ubora na utukufu wa nguvu zake na namna alivyovifanya. Anasema walfajri, Mungu anaapa kwa asubuhi, kwa mapambazuko. Lakini pia walayali na ashri, na kwa masiku haya 10. Masiku 10 wanachuoni wanatuambia ndio masiku ya Dhulhijja, wakati wenzetu wako katika Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kufanya ibada ya Hajj. Kuna masiku 10 yale ya ibada hiyo, ndio masiku ambayo yametajwa ndani ya sura hii, katika sura ya miongoni mwa sura za Qur'ani. Sasa masiku yale 10, kuna siku ya mwisho, kuna tukio la Eid al-Udhiya au Eid al-Adha, vyovyote utakavyoita, lakini Idi ya kuchinja.
Sio idi kubwa. Nikwambie na wewe ndugu yangu Mruguru wa kutoka milimani na jamaa zangu kutoka Singida, tunaingia kwenye idi kubwa. Idil Udhuhiya au Idil Adha, lengo ni idi, sikukuu ya kuchinja. Mtume ameambiwa na Allah, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi ewe Muhammad, faswali lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje pia kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mola wako. Sasa kuna sunna hii inakuja ya kuchinja. Kila mwenye uwezo anapaswa kulitenda hili tendo. Kuna watu wamekaa kazi yao kupokea tu, na ndio maana huwa anasema Waarabu watakwenda peponi kwa sababu ya kuwepo Waafrika. Waafrika wengi tunapenda kujiendekeza, hatupendi sisi kufanya sisi. Waarabu mwezi siku hizi zinazokuja hizi watachinja si kawaida, alafu wanakwenda kuwalisha Waafrika. Na kuna mtu ana uwezo wa kuchinja naye katega kono lake namna hii, anasubiri kupewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unategemea nini akhira? Kama Waarabu wanajua kafara ya kuchinja ina thamani kiasi gani mbele ya Mungu, we mpaka leo hujaamka tu kama kuna thawabu kiasi gani za kuchinja, tena kwa ajili ya Idi. Sasa nikwambie kitu leo katika tiba, ukitaka kumgomboa mtu aliyefungwa akafungika barabara. Unajua vifungo viko tofauti hivi. Kuna mtu kafungwa lakini kafungwa tu kawaida hivi, hata ukimsomea Ayat Kursi 1000 anafunguka. Lakini kuna mtu mwingine kafungwa, hata ukimpa mti mkuu hola, hata ukifanya nini hola. Ndio sisi tukaweka utaratibu wa zinguo. Zinguo hili tunalifanya katika staili ya kumuosha mtu mwili wake akiwa amejistiri vizuri. Hili ni zinguo maalum, ndugu yangu mtazamaji, hili ni zinguo maalum, huwa tunalifanya sehemu katika ofisi zetu kwa ajili ya kuwakomboa watu na mashaka walionayo. Sasa katika njia pekee ambayo huwa tunafanya, ukishamfanyia huyu ndo kafungwa kafungika, huyu anafanyiwa zinguo na sisi wenyewe. Hasa mimi mwenyewe huwa nafanya, mtu anafanyiwa zinguo kwanza la dawa ya miti saba ile al-Ausaji na wenzie na ndugu zake, alafu anachukuliwa mti mkuu, anatuliwa pia na maziwa, inapigwa Qur'ani, anaoshwa mwili hali ya kuwa amevaa amejistiri vizuri, amevaa nguo zake. Kama ni mwanamke anapiga hivyo ninja nini kila kitu. Kama zinguo linamuhusu mwanamke, alikuwa anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, maskini ghafla tu imebadilika ile. Tunatamani akija kufanyiwa zinguo anakuja na mme wake, anakuja na watu wake. Hatutaki fitna. Jambo linafanyika kwa hakika na kwa namna iliyo bora, bila choyo, bila longolongo. Sasa anapigwa ile zinguo, ukitaka anapigwa ile zinguo. Akishapigwa ile zinguo, kwanza inaanza miti saba na ndugu zake, lakini baada hapo inapigwa mti mkuu pamoja na maziwa, lakini wakati huo linapigwa Qur'ani. Baada ya hapo mtu anawekwa chini, anafanyiwa kisomo cha kinga bila choyo, bila longolongo. Sasa anapigwa ile zinguo, ukitaka anapigwa ile zinguo. Akishapigwa ile zinguo, kwanza inaanza miti saba na ndugu zake, lakini baada hapo inapigwa mti mkuu pamoja na maziwa, lakini wakati huo linapigwa Qur'ani. Baada ya hapo mtu anawekwa chini, anafanyiwa kisomo cha kinga. Mtu aliyefungika sawasawa, tunamwambia lete mnyama, lete kondoo tuchinje. Unajua katika wanyama hawa wa kuchinja wa kwanza kabisa ni kondoo. Kondoo ni bora sana katika kafara, bora sana. Ukikosa ndio utachinja mbuzi, ukikosa ndio utachinja ng'ombe, ukikosa ndio utachinja ngamia, lakini kwanza kondoo. Afu anachinja kondoo. Subhanallah, ukimpa Mwenyezi Mungu mnyama umechinja kwa ajili yake, liwe ndiyo kafara. Kafara tafsiri yake ni kikomboleo, yani unafanya hili ili Mungu akufanyie hili, ndio maana ya kafara. Na ndio maana waganga washirikina pia Wanawatia watu jahannam katika staili hii kwa kuwachinjia mashetani. Wanao wamegundua mashetani, shetani ili aweze kumwachia ndugu yako kwa mganga mshirikina, anamwambia sikubali mimi, sikubali mpaka nchinjiwe mnyama mimi, mpaka nchinjiwe mnyama. Kwa hivyo shetani anagundua ukichinja kwa ajili yake, basi wewe na Mola wako mashariki wal magharibi, ukifa na dhambi hiyo hujafanya tauba, moto unakuhusu. Shetani anafurahi umechinja kwa ajili yake. Kwa hivyo kuchinja kwa ajili ya shetani ni haramu, lakini tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, kama Mungu alivyomwambia Mtume, faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili yake, kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kuchinja kuna faida kubwa, kuchinja kunafungua mambo, kuchinja ni kafara nzuri kwa Allah, kuchinja kunasaidia, kunawepesisha mazonge yaliyofungwa mwanadamu. Hata kama mchawi alikufunga akatungika mtini, au kafunga kachimbia kati ya jiwe kisimani, au kafunga kaweka na jiwe katupia baharini au mtoni, au kafunga kachimbia kaburini, kokote alikofungwa mtu akifanyiwa zinguo la kisheria alafu akachinjiwa mnyama, hata kama alikuwa amepauka kiasi gani, kafukuzwa na kazi, bosi hahitaji kuzungumuona tena, anarudi biidhnillah, na kuhakikishia, anakuhakikishia anarudi. Ndio nakwambia hivyo, tiba tunazo, tiba tunazo za haki, bila kufuru, bila ushirikina. Hakuna haja ya Muislamu leo kwenda kufanya ushirikina wakati njia tunazo katika dini yetu Kiislamu za halali zina. Na mgonjwa wetu mfano wake yule mnyama anakwenda kutolewa sadaka kwa maskini wale, au maustadhi wale waliochoka choka wale wanakula wale. Kuna maustadhi wamepauka, walimu wa madrasa wale wana hali ngumu, mboga yao haijulikani, wale ni maskini wale, wanafaa kuthaminiwa, kuwajali, tunawapa zile sadaka wakale inshallah. Ni jambo la msingi sana kwa Muislamu kujikomboa, kuweka kikomboleo la kuchinja kwa ajili ya Mola. Kwa hivyo nimeleta hii point, lakini lengo langu ni kusisitiza kwamba tupo katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao tunakwenda kutimiza, wenzetu wanasafiri kwa ajili ya kwenda Makkah al-Mukarrama na Madina al-Munawwara kwa ajili ya pia kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu nijalie nami, kwa kuwa mwaka huu huenda sikuwa tayari, Mungu nijalie basi mwakani nianze umra na niende pia na haji. Wallahi nakuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, mbele ya umma huu wanaonitazama leo, naomba na wao wanaitikia amin, waniombee Jafar bin Abdurrahman nami niingie nifike Makkah al-Mukarrama. Allahu akbar, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, tunawasaidia watu. Mwenyezi Mungu ni shahidi, na wewe Allah ndio unatia nguvu kwenye miti hii. Mpaka leo Jafari anasifiwa kila kona, anapigiwa simu maelfu kwa masimu, yote kwa yote, lakini msaada wako Allah. Naomba Mwenyezi Mungu thibitisha ndimi zetu, thibitisha nyoyo zetu, thibitisha nyayo zetu siku ya Kiyama, tusiingie motoni. Kwa hivyo niseme tu kwamba kila mtu ajiandae kuchinja. Jiandae kuchinja, walishe masikini. Na hii ndio inakuja shida hapa. Ndio maana Waarabu wanaleta huku kwetu. Na we Mtanzania, Mwafrika, uko Saudi, uko wapi, uko nchi yoyote ya Kiafrika, uko wapi, kokote kule, una lengo la kuchinja, chinjo lako wale masikini. Kuna watu huku kwetu. Mimi nimetembea juzi kati, nimeenda Singida, kijiji kimoja hicho, kuna Wasukuma wengi kweli kweli, lakini kuna wanyama kuna mtu nyama mpaka sikukuu ya Idi. Kunaitwa Mtavira huko. Kuna mtu nyama hali mpaka siku ya Idi huko kwa wanyama Wasukuma. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni maskini, maskini haifikii nyama. Kilo ikiuzwa shilingi 8,000 10,000 haifikii. Wanyama wapo, lakini watu hawali. Lakini acha hiyo, mimi nilienda kijiji kimoja huku Morogoro milimani hivi karibuni, kunaitwa Lubwe. Sehemu nyingine kunaitwa Kibogwa huko Kinole juu huko, mashallah. Nimetembea mimi ni shekhe wa vijijini, mie naenda vijijini zaidi kuliko mjini. Mjini mashekhe wameenea. Nimemuomba Shekhe Nurdin Kishki, naomba hili tangazo pia ndugu yangu lipeleke, watu waone kwamba Shekhe Nurdin Kishki ni shekhe wa watu.
Ni shekhe anapenda watu na yuko tayari sehemu yoyote. Nimemuomba, nimemtemikia mara moja tu, Sheikh Kishki, bwana mimi na wewe tunafanya dawa muda mrefu, twende kijijini, wanakuhitaji huko, wewe ni kama dhahabu. Kuna watu watasali kwa kufika kwako tu, kuna watu wataongoka kwa kufika kwako, kuna mahala watu hawafiki huko. Sheikh Kishki akaniambia, Jafar, sijawahi kukupinga hata siku moja, niambie lini na tarehe ngapi nitatia mafuta kwenye gari tuende huko. Subhanallah, Mwarabu huyo watemeke. Mwenyezi Mungu amhifadhi jamaa yangu sana na kipenzi changu pia. Lakini pia nimemweleza Sheikh Uthman Michael, naye kasema kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tutaungana, safari itakuwa kubwa kuelekea huko kijijini mkoani Morogoro, milimani huko shekhe, kwenda kumtangaza Bwana Mtume sallam. Sasa kuna watu huko nyama hawajawahi kula, nyama hawajawahi kula tena huko milimani watu hawafugi kondoo, mbuzi hawawezi kuhimili milima, wala ng'ombe hawakai huko. Mtu anakula nyama mpaka atokee bahati mbaya akaenda likizo kwa babake mdogo Dar es Salaam au Morogoro mjini, ndio labda anaweza kabahatika kula nyama. Kwa hivyo mimi binafsi, kwa kuwa moyo wangu na uamini na niko tayari kwa ajili yake Allah, pia niko tayari kukusaidia wewe popote ulipo. Idi hii tia nia. Kama huna mtu wa kumpa mnyama wako akakuchinjia, mimi binafsi nimejitolea, Mwenyezi Mungu shahidi, moyo wangu mweupe hauna shaka juu ya hili. Na kama unahitaji video, pamoja watu siku hizi hawataki mambo ya video, wanaona mtu nawadhalilisha, lakini mimi nitakupigia picha mnyama wako, nikwambie mnyama wako huyu hapa, na sasa hivi nakwenda kumchinja kwa ajili ya chinjo lako insha Allah. Ugawaji, mimi binafsi kwenye kugawa nyama sipigi video, tuambiane ukweli. Watu hawataki mambo hayo, tunawadhalilisha. Mtu anapokea nyama namna hii, mkapigwa kamera kama nyewe watu waeleza bayana. Kwa hiyo naeleza bayana. Kwa hiyo kama wewe huniamini, huwezi kutoa fedha yako akachinjwa mnyama mpaka uone video tu wapige watu na wagawia nyama. Pesa yako usinitumie mimi, watafute wapiga kamera. Nikwambie ukweli, inakera. Kama kuna mataasisi juzi kati nilikuwa nafanya nao kazi mpaka nimeacha. Kuna taasisi moja kama umeona vima video huko ya Omani huko, nilikuwa nafanya nao kazi Singida huko, nachinja minyama. Naamrishwa mimi nipige picha kila mtu, watu wanachukia. Kweli nilikuwa napiga picha lakini watu wanakuwa wanakasirika, walikuwa wanachukia. Piga mapicha kibao bwana, inasambazwa kwenye, alafu baya zaidi inachukuliwa inawekwa YouTube. Msaada huu, umefika msaada huu sehemu fulani, ni udhalili. Kama wewe unatoa msaada humwamini uliyempa, acha. Tafuta kondoo, chinja kwa mkono wako, gawa mtaani kwenu, basi potelea mbali hivyo tu. Hii dini ya haki, tuambiane ukweli. Ukikasirika potelea mbali, lakini inshallah ukitaka nikupigie picha mnyama wako nitakupigia, lakini sio au unachinja nitakupigia, lakini sio eti namgawia Muislamu namna hii kakinga namna hii tumpige kamera. Hii ni udhalili, hatutaki. Kwa hivyo inshallah binafsi mimi nimejitolea na watu wangu, kama utakuwa uko tayari katika hili basi ahla wa sahla, karibu, tutawasiliana, namba ziko hapo. Lakini hakuna kitu bora kama kutoa kafara ya mnyama kwa ajili yake Allah. Kwa wasiojua kafara, nimesema kafara tafsiri yake ni kikomboleo. Unajikomboa kwa Mungu kwa kumpa mnyama Mungu, kwa kumchinjia mnyama Mungu, kumwaga damu. Mungu anapenda hiyo kumwaga damu kwa ajili yake. Mungu anapenda. Unafanya hivyo kwa ajili yake Mungu, Mungu akufanyie la kwako. Kwa hivyo usikubali kutoa mnyama ila umetia nia. Tia nia, ya Rabbi, nachinja Eid al-Udhuhiya au nje na Eid al-Udhuhiya, nachinja mnyama wangu, nataka Allah na kadha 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 kadha, tukuchinjie au chinja mwenyewe, alafu nikupe mti mkuu uoge, nikupe mafuta mti mkuu. Hata kama una jini limesimama katika mwili wako miaka 40, na kuhakikishia kwa ajili yake Allah, linakwenda kukatwa kama kisu na ulinzi wake Allah kutoka mbinguni. Madamu ulichinja kwa ajili ya Mungu alafu ukaomba msaada kwake Allah na ikafanyika, sheitani anachinjwa na ulinzi kutoka kwa Allah. Naam, Mwenyezi Mungu anapenda tufanye kwa ajili. Kwa hivyo nimesema hili leo kwa sababu nimeshakuwa mzoefu hivi sasa. Nilifanya miaka 4 na taasisi moja iko huko nchini Oman, Lakini baadaye tulishinzana kidogo kwa baadhi ya mambo, hasa mambo ya kamera haya mimi kwa binafsi sipendi. Basi tulivyokinzana nikaona bora niache hapo inshallah, lakini nataka kama itawezekana mwaka huu, sina taasisi, sina chochote, na kuchinjia wewe binafsi na watu wako, potelea mbali, ukiniamini nami najiamini, haina shida. Kwa hivyo nimeeleza hili ni kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu na wachinjia watu. Watu ni sehemu tofauti tofauti, jamaa zangu wa Itali, Marekani ndio usiseme, watu wa Oman mashallah, lakini pia watu wa Katari nao kama watu sita wa kila mwaka lazima nichinje nao. Kwa hivyo na sehemu mbalimbali ambazo siwezi kuzitaja kwa muda huu kuziainisha, lakini niseme tu kwamba nishakuwa mzoefu juu ya hili na nilifanya, huu ni mwaka wa 4 sasa nafanya kazi hiyo na nawachinja. Hapa nilipo nina oda nyingi mno za kuwachinja watu ambao wameniamini nami nimejiaminisha mbele yake Allah. Cha msingi tu na kupigia gharama za mnyama wenyewe pamoja na mambo yote, kumtoa porini, kumleta mpaka achinjwe na vitu vingine. Tunatoa idadi ya kila pesa yote, alafu tunakwambia bwana, mnyama huyu kumchinja ni kiasi fulani. We ukituma pesa yako tunafanya kile ambacho umekiagiza. Lakini narudia tena, kamera za ugawaji kwangu hakuna. Hivyo inshallah. Kwa ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo, nimeona nikuhimize hili, na sio lazima katika Idi peke yake, tunaweza tunachinja miezi yote madamu ni kwa ajili ya kutafuta usaidizi na kumridhisha Mola wetu mlezi, na insha Allah kila kitu kitakuwa sawa. Umejenga nyumba yako, umejenga, umenunua kitu kizuri, bwana, umefanya umepata mtoto mzuri. Wewe fikiria kila kitu kimewekwa kuchinja. Mtoto akizaliwa mfanyie al-aqiqa. Al-aqiqa tafsiri yake ni kuchinja mnyama. We uko uliko hakuna nafasi ya kufanya hivyo, tuma, tia nia, hii ni al-aqiqa ya mtoto wangu. Huku maskini wa kula nyama wapo, wana hamnazo milenda, wamechoka. Watu wanakula mlenda kulikweli, majani ya maboga, sijui ni wanakula matembele, wamechoka, wana hamna nyama. Ukimlisha nyama, anayekula nyama hashukuru inavyotakikana, lakini ukimlisha nyama mtu ambaye, au ukimlisha mtu ambaye mwenye njaa, wallahi thawabu zake zinakuwa nyingi. Lakini acha hiyo, hata wale wenye makafara ya kulisha chakula, kuna kafara ya kulisha chakula. Wewe kuna dhambi umetenda, unataka ulishe maskini 60, lete fedha, tunanunua mchele tunawagawia watu, halina shaka. Na hili tunalifanya sana, hasa kwa jamaa zangu wa nchi za Kiarabu inshallah. Kwa hivyo niseme tu ndugu yangu mtazamaji, nimeliweka wazi hili. Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya nafsi yangu pamoja na watu wangu, na nimefanya hivyo kwa sababu yako taasisi nyingi zinachinja, lakini watu wamechoka na mambo ya makamera, imeshakuwa kero. Hivyo mimi nimejitolea juu ya hili, inshallah ukijaliwa, karibu sana, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufike mwisho mzuri na akhira tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Wallahu waliyu salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.